الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alladhi qala Allah Ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amekuwa ni kiigizo chema, ni role model ambao kwamba anafaa kuigwa kwa kila ambalo kwamba alikuja nalo. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu Islam, leo maudhui yetu biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kukumbushana juu ya umuhimu wa istighfari na tauba, na sote tutakubaliana kwamba lengo kubwa ambalo kwamba limetuleta katika nyumba hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuomba istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni amru min Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi ambao kwamba mliamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takeni msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndiyo lengo kubwa ambalo kwamba tunaingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kulilia tauba na msamaha na istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linachukua ibada yote, mfano ibada katika ibada ya somo ni tauba, ibada ya zaka ni tauba, ibada ya haji ni tauba. Kila mahali utapata wadhkurullahu dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi na kwa njia ya kumuomba istighfar. Anasema mmoja katika maulama wetu Al-Hasan Basri rahimahullah rahmatan wasi'a, rubba ara rajulan yadhkuru hadithan wa ana a'lam hadha alhadith qabla mawlid abihi walakin ajlis astami'u kaanni lam asma'u min ba'di. Anasema huyu mwanachuoni mkubwa ambao kwamba ameachia umma huu legacy kubwa, miongoni mwa akwali zake ambazo ni akwali ambazo ni nzuri, anasema kwamba huenda nikamwona mtu akawa anataja maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au anataja hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo hadithi ambayo kwamba anaizungumza niliwahi kuisikia hata kabla ya baba yake anayezungumza kuzaliwa, lakini nitanyenyekea tawadhuan kwa ajili ya kuyasikiza maneno yake kwa sababu ya kutukuza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile pia Abu Darda rahimahullah au radhiyallahu anhu anasema qulubul Alamin. Aliweza kunukuliwa katika maneno ambayo ni maneno ya Dhahabia, anasema kwamba anasema huyu mwanachuoni kwamba qulubul arifin, nyoyo za wale ambao kwamba ni wajuzi ama wanazuoni ama ulama, wao nyoyo zao ziko tofauti, ni watu ambao kwamba adiyin, watu wa kawaida. Kwa hivyo qulubul arifina laha basairu, nyoyo za wanazuoni zinaona yale ambayo kwamba wengine hawaoni, na wanambawa zinaruka bila kuwa na mbawa zenyewe, kwa sababu kwa utukufu wa elimu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa. Ndugu Waislamu, tunapoguzia sehemu hiyo ni kwamba tunakumbushana juu ya istighfar aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa wale walio na imani. Istighfar haielekezwi kwa wasiokuwa na imani. Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, tubu ila Allah, ay istaghfirullah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, msamaha ambao kwamba uko wasawa, ambao kwamba si wa kurudi wa kufanya taraddad katika toba yako, mara watubu mara wakufuru mara watubu. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatunadi na anatupatia mwelekeo kwamba tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, tauba ambayo kwamba ni tauba ya ukweli. Tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Adam alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia kwamba asile katika tunda hii, la taqrabu shajara, usikurubie mti huu, basi akaukurubia. Lakini baada ya kurubia mti ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia mlango wa tauba, akamwambia kwamba akawa anasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akawa anasema yeye Mwenyezi Mungu, hakika katika hali ya kujutia, Mwenyezi Mungu tumedhulumu nafsi yetu, lau kama hutaweza kutusamehe basi tutakuwa katika miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa na hasara. Kwa hivyo Nabiiullah Adam alayhi salatu wasalam vile vile pia alikuwa ama alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wa toba na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wakati ambao kwamba alipiga Mkipti, yani akampiga ngumi, basi pale Nabii Musa alayhi salatu wasalam vile vile pia akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile wa amara Allah nabiyahu Mustafa, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa istighfar na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir dhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alipomwambia nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jua wa'lam annahu la ilaha illa hu, jua kwamba hamna mola mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna mola mwingine ambaye kwamba tutamkimbilia kwa ajili ya msamaha ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfir li dhanbika, omba msamaha kwa dhambi zako. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamsamehe madhambi yake matakaddama wa mataakhar, lakini anaambiwa yeye ila wujhu dalala, sisi ambao kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo tunaelekezwa kwamba tuombe toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa na mapungufu ambayo kwamba tuyafanyayo usiku na mchana. Hamna mwanadamu ambaye kwamba hakosei, kila mwanadamu yakosea, lakini mbora katika wanadamu ambao kwamba yakosea ni yule ambao kwamba anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka msamaha. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada fathu Makkah, baada ya kukomboa katika mji wa Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih Bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullah wal fathu, itakapokuja nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ushindi, basi msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombe msamaha ama leti istighfar kwa ajili ya ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, limadha la nastaghfirullah? Nastaghfirullah liannana ashabu khataya wa dhunubi. Mbona Waislamu sisi tusiombe msamaha, tusiwe wengi wa kuomba msamaha leilan wa nahara, usiku na mchana, ukawa unakumbuka dhambi zako na makosa yako na mapungufu yako, basi ukawa na wakati wote wa faragha, wakati wa usiku, wakati wa mchana, anytime unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, ukiwa unakumbuka kwamba mie nakosea, yana mema yangu ni machache nayafahamu, lakini mabaya ndio mengi, ni lazima niombe istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, fa kullu ibn adam khata, kila mwanadamu, kila wanadamu anakosea, ni bora katika wale ambao kwamba wanakosea ni wale ambao kwamba wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman ya'mal su'a au yadhlim nafsahu, yule ambaye kwamba atakayekosea au akadhulumu nafsi yake katika kumwasi Mwenyezi Mungu au kuasi maneno ya Bwana Rasulu sallallahu alaihi wasallam, thumma yastaghfirullah, kisha akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yajidillah ghafuran rahima, atampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe yule ambaye kwamba anayekosea, maadamu karudi katika toba, maadamu anarudia katika mlango wa toba. Babu tauba maftuh, mlango wa toba uko wazi kwa yule ambaye kwamba anayetaka kutubu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu anatuambia tuombe msamaha kwa sababu yeye ndiyo Aghafurur Rahim, ndiyo mwingi wa kusamehe. Ma arhama Allah bina irja'na ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma kiasi gani na sisi waja wake. Haithu qala, aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waja wangu ambao kwamba wamefanya makosa, wanakosea, wana madhambi, wana makosa na kila aina, basi wako wapi? Warudi katika, wasikate tamaa, wasikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukasema mie nimefanya madhambi kadhaa, ni mengi mno. La, maadamu ungali mzima, basi bado una nafasi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe madhambi yote, maadamu si madhambi ya shirki. Na hata kama ni shirki, ikiwa utaomba msamaha kabla roho yako haijatoka, basi mlango wa kusamehe upo, isipokuwa kama yule ambaye kwamba amekufa na hakutubia. Inna Allah la yaghfiru yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehi madhambi yule ambaye kwamba anayefanya shirki, isipokuwa yule ambaye kwamba anayetaka. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atakayeomba msamaha kabla roho yake haijatoka, maadamu yugharghar, maadamu moyo wake haujatoka katika mitulonga miwili, basi yeye nafasi yake ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo. Innahu huwal ghafur rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghafuru rahim, mwingi wa kusamehe. Yaqulu Allah Ta'ala fi hadithi al-Qudus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, enyi waja wangu, hakika nyinyi mwakosea usiku na mchana. Wa ana ghafiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, mtakeni msamaha nitakuja kumusamehe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toba na msamaha ili tuweze kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqbal rajul ila al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala faqala law inni faqirun la mala indi, qala akthiru istighfara. Faqbal ilayhi akhara washtaka ilayhi annahu qad tazawwaja wa lam yurzaq bi awlad, qala akthiru al-istighfar. Faqbal ilayhi thalith fashtaka ilayhi annahu 'inda mazra'atin walakin la matara wala zar'a, qala akthiru istighfara. Siku moja Alimujia mtu watu tofauti, wakawa wanakuja katika kwa Imam Al-Hasan Basri rahimahullah ta'ala, akasema kwamba wakawa wanamshtakia, wanamwambia ewe Hasan Basri, tuna shida zetu. Mmoja akasema kwamba mimi nina mke wala hapati mtoto. Akamwambia istaghfirullah. Akamwambia mtu wa pili, mimi ninalima lakini hakuna chochote ambacho kwamba anachokipata. Akamwambia istaghfirullah. Akamwambia mwingine kwamba ni fakiri, mimi ni fakiri, basi mimi niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu lilikuwa ni moja kwa wote watatu, istaghfirillah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wote wakawa wanasema leo al-Imam vile leo hana time ya kujibu maswali katika urefu. Kila anayekuja na matatizo yake anamwambia istaghfirillah, kila anayekuja na shida yake tofauti anamwambia istaghfirillah. Mbona leo kafuti, mbona fatwa zake leo zimekuwa ni istighfar? Akamwambia, akamsomea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalla anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Nuh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa Nabii Nuh aliweza kuambia kwamba istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atampatieni yale mazao, atampatieni kizazi, atamuondolea umaskini kwa ajili istighfar ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Ndugu Waislamu, tufanye haraka katika kustaghfir Mwenyezi Mungu na kutubia, kwa sababu la sabili, hamna sabila ambayo kwamba kumrudia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamsamehe madhambi yake, lakini alikuwa analeta istighfar kwa siku mara 100 na baadhi ya riwaya mara 70. Ikiwa Nabii sallallahu alaihi wasallam ambaye hana madhambi analeta istighfar mara 100 kwa siku, sembuse mimi na wao kwamba tukosea usiku na mchana, wala hatuna garantia madhambi yetu kusamehewa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufanye hana kila wakati kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rahma na msamaha na maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia kauli, tulikuwa na moja katika washairi katika asri ya Abasi, alikuwa anaitwa Abu Nuwas, na hata vitabu watoto kuna wengi ambao kwamba walisoma hikaya za Abu Nuwas, lakini ni tofauti na alivyosema. Kwa hivyo alikuwa ni shairi, alikuwa miongoni mina kibar shuara katika asri Abasiya. Yeye wakati ambao kwamba alikuwa anatunga mashairi mengi, mashairi yake mengi alikuwa na kejeli mambo mengi, lakini wakati ambao kwamba alipofika katika mauti yamemwelekea kumfika, yani yuko katika hali ya mwisho mwisho, akawa anajutia yale ambayo kwamba aliyopitia, akatunga shairi moja na akapiga hizo beti. Basi wanazuoni, baadhi wanazuoni wanasema kwamba ilikuwa ni lahdha yake ya mwisho, na akasema la ilaha illa Allah, na karudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno yake anasema kwamba ya Rabbi inna azamati dhunubi kathurat falakad alimtu bi anna afwaka adhamu in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yujiruka almujrimu ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idha radadta biyadi faman dha alladhi yarhamu. Akawa anasema maneno haya akasema kwamba walakad alimtu ya rabbi inna azamati dhunubi, e Mola wangu anaifahamu madhambi yangu ni makubwa, nina mzigo mkubwa wa madhambi lakini mengi. Walakad alimtu bi anna afwaka adhamu, lakini najua kwamba msamaha wako ni mkubwa, e Mwenyezi Mungu. In kana la yarjuka illa muhsinu, e Mwenyezi Mungu, ikiwa wanayokurejelea ni wale ambao kwamba wema tu, sisi waovu tutamuelekea wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, e Mola wangu nakuomba vile Kwamba tukuombe kwa kunyenyekea, yani bimaana tuombe istighfar kwa kunyenyekea, kwa kutaka msamaha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha radat yadayya faman dha yarhamu, akawa anasema ee Mwenyezi Mungu, ikiwa utaregesha dua zangu ni nani ambao kwamba ataweza kunirahamu? Mali ilaika wasilata illa raja, mali ilaika wasilata illa raja wa jamilu afaka thumma anni muslimu. Akasema kwamba mali ilaika wasilata, sina njia nyingine, sina option yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila raja, isipokuwa ni kukurejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba na msamaha. Wa jamilu afaka thumma anni muslimu, na upole na uzuri wa msamaha wako, hakika mimi ni Muislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuregret hali ambayo kwamba amepitia, kipindi ambapo kwamba amepitia mambo mengi, aliweza kutunga mashairi mengi, lakini si mashairi yenyewe haina usulubu, yani si mazuri hata kuyataja mbele ya umma, ambao kwamba yalikuwa na kejeli nyingi, lakini ilipofika wakati wa mwisho akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye anajua pale kama alikubali toba yake. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah man lazima istighfar ja'ala Allah lahu min kulli dhiqin makhraja, yeyote ambaye kwamba atakayejilazimisha na istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kila mazito ataijalia kuwa mepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min kulli hammin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumsamehe bila yeye kutarajia kwa lolote. Ndugu Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe. Wallahu ta'ala qul astaghfirul khayra fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin.